Masomo ya Misa leo ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, Jumatatu ya sita ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 aya ya 11 mpaka ya 15. Tuling'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli;na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, Kama mmeniona ya kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatushurutisha. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 149 aya ya kwanza mpaka ya 6 na ya 9. Kiitikio: Bwana awaridhia watu wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya, wana wa Sayuni wamshangilie mfalme wao. Bwana awaridhia watu wake. Na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie. Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Bwana awaridhia watu wake. Watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Bwana awaridhia watu wake. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohana sura ya 15 mstari wa 26 mpaka sura ya 16 mstari wa 4. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapowadhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatendea kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Leo nimewaambia hayo, ili kusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Neno la Bwana.